Afande mwenyekiti, mbele yako ni bweni la wanafunzi linaloendelea kujengwa kwa kutumia force account, maana ya fedha za shule. Fedha hizi zinazotumika kujengea hili bweni ni fedha za shule ambazo zinatokana na makusanyo ya ada na miradi ya shule. Afande mwenyekiti wa bodi, bweni hili linatumika, litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 100. Hivyo itaongeza idadi ya wanafunzi wa bweni. Afande mwenyekiti, mpaka sasa ujenzi huu umetumia fedha kiasi cha shilingi 14,505,000. Fedha hizo zimetumika katika shughuli zifuatazo: maandalizi ya eneo la ujenzi. Hapa kulikuwa na miti, kwa hiyo tulileta watu wakate hiyo miti na kung'oa visiki. Kuandaa michoro ya jengo, maana ya ramani. Kununua mawe ya kujengea msingi. Msingi wote huu umejengwa kwa kutumia mawe. Kununua mchanga, simenti na nondo. Afande mwenyekiti, tofali hizi zilizotumika kujengea hili bweni tumetengeneza sisi wenyewe. Tulinunua mchanga, tukaleta na fundi wa kupiga tofali. Tulifanya hivyo kwa maana ya kupunguza gharama za ujenzi. Pia fedha hizo zilitumika kununua kifusi cha kuweka. Baada ya kutengeneza huu msingi, msingi ulikuwa ni mrefu, kwa hiyo tukaleta kifusi cha kujaza. Lakini fedha hizo pia zimetumika kulipa fundi. Afande mwenyekiti, shughuli zilizobaki katika ujenzi huu ni pamoja na kuwezeka jengo, kuingiza umeme, kupiga plasta na rangi, kuweka tiles, kuweka madirisha ya aluminium pamoja na milango. Fedha zinazokadiriwa kutumika katika shughuli zilizobaki ni shilingi 32,012,000. Ujenzi huu, afande mwenyekiti, ujenzi huu mpaka utakapokamilika unakadiriwa kutumia kiasi cha shilingi 46,517,000.
Kwanza kabisa napenda nimpongeze sana mkuu wa shule Lieutenant Colonel Komba kwa jinsi ambavyo anavyoweza kuisimamia shule. Katika uongozi wa kijeshi kuna kanuni moja inayozungumzia swala la uaminifu. Afisa wa jeshi anapopewa jukumu lolote la kuongoza, kitu cha kwanza anachokitanguliza ni uaminifu, kuhakikisha kwamba anasimamia kile ambacho ameagizwa kusimamia kinatekelezwa kwa ufanisi ulio mkubwa. Lakini vile vile ukiangalia hapa kuna theory moja ya Kaizen theory inasema unapopewa jukumu unatakiwa ufanye kidogo kidogo kwa resources ulizonazo. Nadhani ukija kuangalia hapa wanavyofanya, wanatumia hiyo kanuni kwamba wanaanza kwanza kama hili darasa ambavyo unaliona, wanakwenda kwa awamu taratibu kulingana na resources ambazo wanazo, lakini kikubwa ni uaminifu. Kwa hiyo uaminifu ni jambo la msingi sana katika kutekeleza majukumu ambayo tunapewa na wakuu wako au na serikali. Jambo la kwanza mimi kama mwenyekiti wa bodi, jukumu la kwanza la msingi la bodi ni kuisimamia shule katika masuala ya elimu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba shule inapata maendeleo. Kwa hiyo moja jukumu tulilonalo ni kubuni mikakati ya kuhakikisha kwamba hapa tulipofika tunasonga mbele. Kama ambavyo nimekuambia awali, hakuna kitu kikubwa kama kufanya kitu kidogo kidogo kulingana na resources ulizonazo. Nadhani baada ya mwaka mmoja ukifika hapa utakuta kuna maendeleo makubwa sana. Wito wangu kwa wazazi wale ambao hawajaleta wanafunzi wawalete hapa shule, kwa sababu mojawapo ya malengo ya shule ni kuhakikisha wanafunzi wanaotoka hapa wanakuwa na uwezo wa kujitegemea, sio kutegemea swala la ajira. Elimu wanayoipata hapa iwafanye wao wakajitegemee.
Kwanza tuliona tujikusanye tuweze kuongeza bweni moja la wavulana kwa sababu hitajio la nafasi za bweni kwa wanafunzi lilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunajenga kwa force account, kwa maana kwamba hatutumii mkandarasi, tunatumia mafundi tulionao wa kawaida, isipokuwa tu katika uandaji wa michoro tuliotumia kweli wakandarasi, lakini katika hatua ujenzi na gharama tunajenga kwa force account ili kuweza kusave gharama. Hali ya usimamizi ni nzuri kwa sababu Tunayo kamati ya ujenzi ya shule, tuna kamati ya manunuzi, tuna kamati ya mapokezi. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri, hakuna mahala pesa inapotea, na tunahakikisha pesa inayotoka inatumika vilivyo ili kuwe na value for money. Kwa hiyo hiyo itatusaidia kweli kukamilisha ujenzi kwa gharama ya chini. Mimi ushauri wangu ni kwamba tuendeleze miundombinu ya shule zetu. Kama tunapata hela, kama ni pesa za ndani kupitia miradi ya shule, tuendeleze miundombinu kwa gharama ya chini iwezekanavyo, lakini miundombinu iwe bora, kwa sababu ukitumia pesa vizuri unaweza ukafanya vitu vingi. Ukitumia pesa vibaya unafanya kitu kimoja, vitu vingine vinalala. Kwa hiyo tuwe na matumizi bora ya rasilimali za shule, fedha na vifaa vingine. Mikakati yetu iliyopo ni kuondoa daraja la tatu, kwa sababu daraja la 4 na 0 hatukuwa nalo. Kwa hiyo mkakati uliopo ni kuondoa daraja la tatu, kupunguza na hatimaye kuondoa kabisa, ili tuwe na wanafunzi wenye ufaulu wa daraja la pili, la kwanza na la pili, lakini la tatu na la nne hapana, na sifuri ndo kabisa hatuhitaji.